Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mimi naitwa Hamisi Said Salum aka Kipanya.
Ni mkazi hapa Temeke.
Ni mkazi wa Temeke.
Shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. I say.
Ushahidi na kuonyesha.
Ushahidi unanionyesha.
Na kuonyesha si ushahidi wa magazeti?
Gani tena?
Na gazeti gani?
Msimbazi na Mwanaspoti.
Okay.
Habari gani imekuvutia sana siku ya leo hapa?
Habari nyingi za usajili, hususan usajili na kelele za watu zinanifurahisha vile, kwa sababu mtu anayejitekenya mwenyewe akacheka mwenyewe, huyo ni mtu wa vichekesho. Kwa hiyo naangalia tu.
Kwa nani ajitekenya mwenyewe acheka mwenyewe?
Wanajua, sina haja kumtaja mtu jina. Na wajua wenyewe wanajijua na wanajua kabisa kwamba sisi tunajitekenya wenyewe, tunacheka wenyewe.
Sasa usajili ambao umefanyika kwenye timu yako ya Simba Sports Club msimu huu unauonaje kiujumla?
Swala la kwanza ni sawa, naweza nikafananisha sawa sana ndoa. Naweza nikafurahi kwenye ndoa kwa sababu naoa. Swala la kupata mtoto swala jingine. Nitakuwa nitafurahi pale nitakapopata mtoto. Lakini ndio uhakika kwamba sasa hivi tumesajili wachezaji wenye hadhi na natamani hata sasa hivi ligi ingeanza leo, sasa hivi ianze ligi. Mtu mbili tu.
Okay.
Shaka hakuna.
Sawa sawa. Lakini tumesikia kwamba kuna tetesi Luis Miquissone, mchezaji ambaye alishawahi kuwa hatari ndani ya Simba Sports Club, anarejea Msimbazi.
Yeah. Inawezekana ikawa kweli au isiwe kweli, kwa sababu siri kubwa iko ndani ya viongozi. Siwezi, sitaki kuizungumzia sana hiyo, lakini taarifa hizi ninazo na nimezipata, na tetesi hizi sio za leo, ni za muda mrefu, na tusubiri tuone viongozi watakapopambania. Hata akirudi tutampokea wa kwetu na tunamkubali.
Unamkubali?
Ya vibaya mno, na watu wanamuogopa.
Nani unamuogopa tu?
Hatutaki kutaja mtu gani baba, usinilazimishe nitaje mtu fulani, wenyewe wanamjua.
Hey.
Mpaka sasa hivi wenyewe wanasema hao bwana wanajidanganya bwana, hawana haji huyo. Sasa akija watu watazidi kunywea.
Sawa sawa. Unadhani kama ikitokea kweli Luis Miquissone anatua pale Simba, uwezo ambao ameuonyesha wakati akiwa Simba mwanzo, ndicho kitu ambacho tunaenda kuonyesha sasa hivi?
Hilo swala jingine. Swala jingine, kwa sababu mazingira ya kipindi kile na sasa hivi hatujui. Yawezekana amenenepa sana, lakini kama atakuwa in fire na atakuwa amejipanga, bado atakuwa yule yule.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumeona upande wa wapinzani wenu Young Africans jana ameshusha winga bwana Max Nzengeli.
Ni sawa kwa sababu ni ushindani, kila mmoja anasajili alichokiona kinafaa. Maneno yote atakuwa dakika 90 uwanjani ndio atajieleza kwamba nani kavuna nani kafeli. Lakini mimi naamini kwamba mimi niko vizuri. Niko vizuri na wala na nawaambia wanasimba wenzangu wasiache kununua magazeti, wasiache kununua jezi, na wala wasijisikie unyonge, wawe fresh kabisa kama nilivyokuwa mimi na afya njema.
Wao wanatamani kama unavyotamani pia ligi ianze muda wowote kwa sababu wanaamini wana vifaa.
Hii ni kweli, si ndio ushindani unavyopatikana? Ligi yoyote yenye ushindani ndio inavyokuwa. Kila mmoja atajitambia cha kwake. Haiwezekani, na ndio maana nawaambia hata wanasimba wasimjadili Mayele, wajadili usajili wetu. Kila mmoja asajili kile alicho cha kwake, ndio akiangalia ajivunie. Mimi bwana nina changu hichi, najivunia hichi, najivunia hichi. Lakini sitaki nizungumzie sana swala la Mayele, sijui kaenda wapi kasajili. Hata akichukuliwa na Simba sawa.
Wewe unapenda Mayele atue pale Msimbazi.
Sasa kama kusajiliwa na Simba anaweza katua, akija yoyote yule. Nyonzi Masiwe alikuwa si Yanga, tukampokea. Alivyokuja Simba tumempokea, hatuna doubt. Lakini malengo Ni kwamba kila mmoja asajili, ligi inaanza, kila mmoja ataonyesha kile alichokuwa nacho. Yeah.
Lakini kikubwa mashabiki wa Simba kama inaonekana mnaomba sana Fiston Kalala Mayele aondoke kabisa kwenye nchi hii. Kama imekuwa ni shida sana kwenu.
Kwa kigezo gani? Asitaki kuzizungumzia nafsi za watu wengine, naizungumzia nafsi yangu mimi. Mimi Mayele awepo, mimi nina Baleke. Yule Baleke amekuja hapa nusu msimu. Advertiser ameonyesha. Sasa tunataka tupate picha anapoanza mwanzo wa msimu, tuangalie mpaka mwisho wa msimu. Mayele asiondoke.
Sawa sawa. Jumapili ni siku ambayo wana Simba mtafurahi sana, kwa mujibu wa afisa habari Ahmed Ally anasema hivyo. Ni siku ambayo itatambulishwa siku ya Simba Day, lakini pia jezi mpya. Umejipangaje kupokea hiyo siku ya Jumapili? Kwa sababu tumeona watano washatambulisha na tarehe 22 pia wana hiyo Yanga Day.
Allah ajalie. Kwa sababu sisi tulikuwa kwenye masuala ya kutangaza, kutambulisha jezi, na hatukuwa na malengo ya kuanza mapema kuwahi kwenye jezi. Kwanza tunataka usajili jezi, wenzetu tumewaachia. Wametangaza Kibabage, wametangaza jezi, ndio wamesajili kwanza jezi. Kwa sisi tumeanza na wachezaji, alafu tukitambulisha jezi tunakuja moja kwa moja tunaingia kwenye mapambano. Safi kabisa.
Sawa sawa. Unawaambiaje wana Simba wenzako kutokana na dirisha la usajili linavyofanya kazi kwenye klabu ya
Na washauri wasiwe wanyonge. Washauri wasiwe wanyonge, wajisikie faraja. Kama hatujakosa kitu tu. Yaani hatuna hata kiberita tukuchukua misimu miwili, lakini bado sisi tuna nguvu. Tunamaliza magazeti, tunamaliza hata jezi zikija zitakwisha. Yaani tunavyojiamini.
35,000 tu vipi bei unaona rafiki?
Ya kawaida. Kawaida sana. Tumenunua gazeti mpaka juzi tu 800 nimenunua gazeti hapa, nikamwambia bwana wauzie magazeti watu wa Simba. Kuna mtu kaja hapa na 600 akataka asinunue, nikamwambia chukua gazeti la mwisho hilo. Akatoa shilingi 5,000 akanunua. Shahidi muuza magazeti mwenyewe. Shilingi 800 tumenunua ngurumo za Simba.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.